Karibu sana mdau wa soka. Leo kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Geita Gold wakiwakaribisha Simba Sports Club, na ni mchezo wa kwanza wa raundi ya pili ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na ikiwa ni mchezo wa 16 kwa hizi timu ambapo zinashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini katika mchezo huu siku ya leo Simba Sports Club wapo ugenini, na hivi sasa Simba Sports Club wapo mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold, goli ambalo limepatikana dakika 12 kutoka kwa John Raphael Bocco kwa asisti kutoka kwa Shomari Kapombe, ambapo John Raphael Bocco ameifanya kuwa bao na Simba Sports Club kuwatangulia hawa Geita Gold, wao wakiwa nyumbani na Simba Sports Club wakiwa ugenini. Leo Simba Sports Club wanazitaka alama tatu kutokana na umbali ambao uliopo baina yao na mpinzani wao Young Africans, ambapo yeye amecheza jana akiwa na alama 41 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na Simba Sports Club mpaka hivi sasa bado akiwa na alama 34, na kama akizipata alama tatu katika mchezo wa siku ya leo basi atajihakikishia kusogea kidogo katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini katika mchezo wa leo ni mchezo ambao una vita kweli kweli, na ni vita ya alama na ni vita ya lala salama, kwa sababu tayari raundi ya pili ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeshaanza. Timu hizi zote mbili zinataraji kufanya sajili katika dirisha dogo la michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Je, nani ambaye anaweza kaibuka ubingwa katika mchezo wa siku ya leo kati ya Simba Sports Club na Geita Gold? Geita Gold yuko nyumbani, Simba Sports Club yupo ugenini, na hivi sasa Simba Sports Club pia wameshawatangulia Geita Gold goli moja kutoka kwa John Raphael Bocco, ambaye hivi sasa John Raphael Bocco hili ni goli la tano katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara toka ameanza kupewa nafasi na kocha wa Simba Sports Club Juma Mgunda. Acha maoni yako hapo chini juu ya mchezo huu wa Geita Gold na Simba Sports Club. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu.